Bwana wanangu Bongo 24, that was for exclusive stories. Tumetoka Mtwara sasa. Sasa Bongo 24 tuko live kupitia mjini Dar es Salaam. Natumai content ambazo tulikuletea kule, shows na kila kitu ambacho kinaendelea kwa ujumla, nafikiri utakuwa umekiona kisawa sana. Kuna maswali pengine unajiuliza au kuna majibu tayari unayo baada ya show kuweza kumalizika na marudio ya show vile vile. Nikasema bwana, si vyema nisipoweza kuja kukutana na my brother Mtanga kuweza kupiga naye story, tuzungumzie masuala ambayo yameendelea katika industry ya kimuziki, atupe na yeye mawazo yake na uelewa wake kuhusiana na industry ya music. Naitwa Mama, endelea kuichagua Bongo 24, subscribe, like na comment. Kuna Mtanga hapa tupige naye story mbili tatu. Brother Mtanga, vipi?
Bwana safi, vipi hali mamen?
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri bwana, niko vizuri na hongereni kwa safari ndefu kutoka Mtwara.
Asante.
Mmerudi jiji letu la joto, mmetukuta. Kama kawaida tupo Bongo 24, mnajituma kutuletea habari.
Mapambano yanaendelea.
Niliwaona Mtwara kule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnapigania kuhakikisha kwamba wananchi wa Bongo wanaofuatilia Bongo 24 wanapata habari zile za moto moto. Na hicho ni kitu kizuri na niwape big up yenu.
Sasa brother Mtanga, kuna vitu ambavyo vimenifanya nije kuongea na wewe ambavyo vimetokea mitandaoni hivi juzi tu hapa, nikasema labda na wewe unipe tathmini zako kwenye haya yanayoendelea, inaipa taswira gani industry ya sanaa ya Tanzania. Moja hili hapa, tumemwona Harmonize akimkumbatia Alikiba Zanzibar wakati Alikiba alikuwa akifanya interview na miradi yayo. By the way, akaja pale Harmonize akamkumbatia ile akashow love pale, nikasema hichi kitu tumemiss kukiona kwa muda mrefu sana, kuona msanii mkubwa anaweza kumfanyia vile msanii mwenzake yuko katika shughuli. Labda wewe my brother Mtanga unaweza ukatuambia hii labda inatupa tafsiri gani?
Ile inaonyesha kwamba ni jinsi gani sasa vijana wanakomaa na kukubaliana. Unajua wenzetu Marekani kule mtu akifanya vizuri yani hamna mbambamba kupinda pinda, sio anasifiwa moja kwa moja. Hata wale maadui wake wanakuwa wanamwambia bwana da fulani ni adui wangu, lakini kwenye hichi kafanya vizuri. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kumkumbatia Alikiba sio kwamba kajishusha au vipi, ni kwamba sasa wanakomaa kuelekea kwenda kufanya kazi za kimataifa. Maana ilifika kipindi hata mtu akienda nje anajitaja yeye tu, hataji kwamba nyumbani kuna wasanii kuna nini. Lakini wakianza kuwa vile, itafika kipindi sasa mpaka show za nje wanaweza wakasafiri pamoja wakafanya show na Tanzania ikatangazika. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu cha ukomavu walichokionyesha. Niwatakie kila laheri, waendelee vile. Yani iwe kama vile mpira, upinzani kwenye dakika 90 tumkimaliza mechi urafiki kama kawaida. Kwa hiyo na upinzani wao uwe kwenye mziki, lakini sio ile mpaka kutafutana mitaani kama wakina Tupac hiyo, wakina Notorious B.I.G kupigana marisasi.
Sahihi kabisa. Hii ni mara ya pili Harmonize anafanya hili. Kama sikosei, ni kuna kipindi pia kwenye ndege alikutana Harmonize na Alikiba, then wakapiga picha na Harmonize aliposti. Mara ya pili tena ndio hiyo Zanzibar amekutana kwenye media akashow love, akashowcase. Inawezekana ni kwamba labda Harmonize anajaribu kutengeneza kutokuwa na utimu kwenye music, kuwasogeza wasanii wote kwa pamoja, kuondosha hizi beef ambazo zinaendelea.
Inawezekana yuko katika harakati ya kujenga hicho kitu, na pia inawezekana kwamba ni mtu ambaye anachukulia mziki kama kazi. Kwa hiyo anachokifanya kwenye mziki sio kwamba ndio kakimaanisha. Ni kwamba mule anafanya kuridhisha mashabiki zake, lakini akikutana na wafanyakazi wenzake wa industry moja, story zinaenda kama kawaida. Kwa hiyo Harmonize anachokifanya sio cha kushangaa, ni cha kumsupport. Inatakiwa siku moja atoke pale Konde Gang amfuate WCB kule Abduli akamkumbatie, wapige picha zirushwe kama itawezekana. Siku moja Alikiba atoke Tabata amfuate yule Konde Gang kule, wakae wapige story, wanywe kahawa, wapige chai pamoja. Ni kitu kizuri mimi kwangu nakiona.
Na ufaniambia hapo umenikumbusha pia Abdu Kiba naye alionekana nyumbani kwa Diamond wakumbatiana nini, hata nyimbo za Alikiba zilipigwa pale, nyimbo za Wasafiri zilipigwa na wakacheza kwa pamoja.
Na Diamond alimkumbatia sana, yani alionyesha furaha zaidi kwamba dogo kamtembelea kule, sijajua wale mkubwa nani. Kati ya Abdu Kiba na Nasibu Abduli, sijajua nani pale mkubwa, lakini ni kizazi kile kile kimechipuka pamoja. Sema tu muda mkubwa mwingine kwa kitu hichi na hichi, ila kitendo alichokifanya Abduli kwenda mpaka nyumbani kwa Diamond wakapiga stories, zikapigwa nyimbo za Alikiba pale, zikapigwa nyimbo za Diamond, zikapigwa nyimbo za Abdu Kiba, watu wakapati kwa pamoja, alafu akasepa. Ni kitu kizuri, inatakiwa tuwe vile.
Yaani tusiwe na ule ubishani wa kizamani ule mpaka kwa waganga unaenda kumloga mwenzio. Sasa hivi digitali, maisha ya kidigitali, kinachokuuzi kitoe, unachokipenda kitoe. Lakini tukiwa na ule usikinde na msondo zamani, unajua zile yani upandi mpaka achinjwe njiwa, sijui achinjwe jogoo pale, zile sasa zishapitwa zama zile. Sasa hivi watu wanashindana kwenye pesa. Na pesa unaipataje? Kwenye kutafuta mziki mzuri. Sasa bila kusogelewa na mziki wenzako wazuri, utapata wapi material yale mazuri kabisa. Lakini wakikaa pamoja hivi, hata kama una kitu unaambia bwana, mimi nina kitu hichi, hebu kisikilize. Unaweza ukapata mawazo ya mwenzako kwamba da, hichi ukiongezea hichi, ukitoa hichi kitakuwa kizuri zaidi. Lakini sasa wewe una mziki wako mzuri, umekaa kule, yule kakaa kule, huyu kakaa kule, wanaiua industry.
Siku ya au hizi siku mbili nyuma hapa kulikuwa kuna show takriban nyingi sana.
Sana.
Tukianza Mtwara kulikuwa kuna show ya Safi Festival. Tukija Mbefele huko Harmonize alikuwa akiwakilisha nchi pia, alikuwa na show nje. Lakini pia kwa hapa hapa Tanzania Zanzibar nayo Jux pamoja na Ommy Dimpoz nao walikuwa na show. Nikasema kwa music mzuri kono ipi?
Na zamani hapo mbona umeiacha show moja? Mheshimiwa Mama Samia Kizimkazi kulikuwa na tamasha nako, yani wiki ilinoga, wiki ilinoga.
Wiki iliyochangamka kweli mpaka Mheshimiwa Rais Kizimkazi huko kwenye historia ya Kizimkazi.
Na kina Alikiba.
Nikasema kumbe kujigawa kwa wasanii, kila mmoja akafanya kazi nzuri, ndio hivyo hivyo inaweza ikatokea show kwa sehemu show kwa siku moja na kila mtu akasherehesha mashabiki zake kwa upande wake na kusipokuwa na tatizo lolote.
Mimi naombea siku moja yani itokee Diamond yuko Kawe, Alikiba labda yuko Mbezi, Harmonize yuko Bunju, sijui Jux yuko Mbagala huko, afu kote Nyomi. Inaonekana pale itaonyesha kwamba mziki wetu umefikia kwenye kiwango sasa kuwa ajira rasmi na ni kubwa. Sasa hivi ni ajira, lakini naona sasa hivi wanapigania zaidi kupata hela kubwa. Lakini wakifika hivyo kwamba mji mmoja unaweza ukavamiwa na wasanii 10 na kila msanii si ana watu wake, si ana ladha zake, hazifanani. Kwa hiyo unaweza ukapiga pale, yule akapiga pale, yule akapiga hapa. Hata ya matamasha yaliyotokea juzi katika wiki iliyoisha hii, wewe mwenyewe uliangalia kila sehemu ilijaa, kwamba sasa hivi Watanzania wanawakubali watu wao. Kwa Mama Samia kule kulijaa. Ingawa yeye sisemi kama alikuwa anapiga show, ile ilikuwa ni tamasha. Kulijaa kule na niliona kama Alikiba alikuwepo kule. Ukija kwa Harmonize Ulaya kule kajaza, Diamond huku Mtwara na Ngwanda sijaona, Nyomi. Kwa hiyo ni vitu vizuri kwamba Watanzania tunakubali kazi zetu, tunakubali kazi zetu. Kwa hiyo wao wakiendelea kuproduce au kuproduct vitu vizuri, wateja tupo. Wateja tunapenda ladha bwana. Kwa hiyo hatuwezi kuchoka ladha kwa sababu ndio maisha, mziki ni maisha. Dr. Remi aliimba kwamba mziki asili yake wapi, kwamba hauna asili yoyote, uwe mzungu uwe nani uwe nani, ikipigwa biti unaipenda, ukisikiliza melody inavyokwenda unaruka. Kwa hiyo walete tu production nzuri, product nzuri zile.
Wakati show ya Mtwara nafikiri uliona imefanyika mara pili. Ilifanyika mara kwanza, lakini kwa bahati mbaya wakati anaperform Diamondplutnumz wimbo wa kwanza, wimbo wa pili umeme ukaleta hitilafu pale. Then baadaye akatoa announcement kwamba show inaweza kurudiwa. Sasa kwenye kufuatilia zile comment nikaanza kuona mashabiki wengi au watu wengi wakisema bwana, mtu kwao, mtu kwao, mtu kwao, mtu kwao nani? Kwamba Harmonize labda kuna masuala yalitokea. Labda utuambie Mtanga kwenye hivi vitu, kwa sababu naonaga sometimes huwa pia vinatokea haya mambo umeme ukatika kwenye shows.
Mimi naona sio mtu kwao wala nini, basi tu ni mambo ya waandalizi au kuwa makini sana, kwa sababu show kubwa kama ile unatakiwa uwe na generator ile automatic linakuwa liko pembeni special kabisa, kwamba itakapotokea emergency yoyote kitu kinawaka, mambo yanaendelea. Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile ni vitu vya kawaida tu. Umeme unaweza ukakaa nyumbani, umeona, unataka kumpiga busu mkeo, cha umekatika. Mara cha umerudi mpaka mnaona na aibu. Kwa hiyo vile ni vitu vya kawaida, kwa sababu hata Alikiba ilimkutaga Mombasa. Sijui ilikuwa Mombasa, sijui ilikuwa wapi. Ana perform sasa kule kwao nako kule. Lakini mambo yalitokea kule. Kwa hiyo ile ni bahati mbaya tu, ni kule kujiandaa kwamba tunapoandaa show kubwa, sababu umeona walijaza wale, unajua uwanja ule uwanja wa mpira unaingia watu sijui elfu ngapi elfu ngapi elfu ngapi huko. Umeona, lakini Nyomi lilijaa. Sasa ni concert kubwa, kama kubwa maandalizi yake yawe makubwa.
Kwamba pale panakuwa na generator special, pale panakuwa na ambulance, pale panakuwa na hivi, umeona chochote kinaweza kutokea pale. Ndio kama vile pale umeme umekatika ti, watu wanaanza kuhangaika, hey, yuko wapi, yuko wapi? Hey, hey, mtu kwao, mtu kwao, mtu kwao vipi? Maandalizi tu, umeme wa kwetu hauna guarantee.
Sasa kwa nini ukatike wakati ya perform Diamond? Wasanii wote waliperform. Ilikuwa ni time ya Simba tu perform, ndo umeme ulete hitilafu kweli?
Wewe hujaona kanisani watu wanapiga ile kwaya imenoga katikati, umeme unakatika. Watu wanaabudu Mungu pale. Au msikitini ile Allahu Akbar, watu wanaenda hivyo, mimi njaa umekatika, umeona? Lakini watu wanasonga na mambo yao. Kwa hiyo vitu kama vile ni maandalizi, wala tusisingizie kitu chochote. Pangelikuwa na generator pale, lingeunganisha tu likaendelea. Lakini hata hivyo sio mbaya, walichokifanya ni kitu kikubwa. Niwape big up Wasafi kwamba wametoa fursa kwa yani ile mimi nimeiangalia kwa uwanda mpana kwamba pale palikuwa na wauza miogo, palikuwa na wauza chipsi, palikuwa fursa zile. Watu wanashukuru, wamefurahi kwamba da kaja Diamond na timu yake hapa, nimeuza milioni 2, nimeuza 800,000. Unaona ndani, yani kulikuwa na ajira nyingi. WCB yenyewe ilibeba wasanii wengi pale, wote hivi ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri na inatakiwa sasa wakifanye kwa upana zaidi. Siku moja lipigwe taifa pale. Hamna kukatika umeme. Hapa tukeshe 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 mpaka asubuhi. Ni hilo tu.
Moja kati ya kitu ambacho Baba Levo alikisema wakati anatoka kwenye show, aliulizwa swali na mtangazaji akajibu kwamba of course Harmonize aliitwa kwenye show lakini yeye mwenyewe alikataa, na akasema yeye atakuwa ndo sababu ya kuwakutanisha Diamond pamoja na Harmonize ziweze kutokea show wakifanya kwa pamoja, no beef no nini. Kwa upande wako labda my brother Mtanga, unahisi hili swala uko upande mmoja na Baba Levo au vipi?
Sina uhakika kama Harmonize aliitwa, kwa sababu hiyo ni masuala ya mikataba kati ya mtu na mtu. Inawezekana waliitana wakashindwana kwenye malipo, au waliitwana yule lazima labda wameshindwana kwenye ratiba. Lakini kwa wazo la Baba Levo kama litatokea itakuwa ni kitu kizuri. Baba Levo namuonaga kama mtu ambaye analipukaga lipukaga, lakini kama aliongea wazo hilo zuri, naye sasa hivi anakuwa mdogo wangu. Anakuwa. Kwa sababu kama watakutana kweli Diamond na Harmonize, litafutwe uwanja inaenda kupigwa labda Kigoma au Mtwara, watavuna hela nyingi sana. Kama wataliangalia hilo walifanye, sababu sasa hivi hakuna zile bifu za kizamani kama nilivyokuambia mwanzo, watu wanatafuta hela, tafuta mane basi. Kwa hiyo wewe ukikaa na bifu wakati unaona yule pale, tukishikana hivi tunaenda tukatoa kitu hichi. Mwanzo tulikuwa nawaona walivyokuwa pamoja, ilikuwa mziki mziki kweli. Sasa hivi unamsikia mmoja mmoja huku mmoja huku, inakuwa wanasema nini, kidole kimoja hakivunji chawa.
Baba Levo yuko sahihi.
Baba Levo yuko mmoja wao wazee hao pige pamoja, hata singo itoke moja.
Sawa sawa.
Alafu liandaliwe dude.
Kabisa.
Utaona nchi itakavyoitika hii. Watatoka wa Kenya kama Simba na Yanga, wa Uganda watatoka sijui wa Malawi wapi kuja kuangalia show.
Sahihi. Marioo namuona ni msanii ambaye anakuja kitofauti zaidi. Zamani ukimwona mtu yuko na Alikiba, baadaye kumuona na Diamond ni kitu kigumu sana. Labda awe amegombana upande mmoja. Lakini Marioo at the same time yupo na Alikiba, wanashinda wote, wanafanya kazi zaidi ya moja. Lakini pia katika show tena wako katika city moja na Diamond Platnumz kwa pamoja, wakashuka tena na wakapiga picha nyingi wakiwa kwenye umoja. Nikasema kitu ambacho nakitengeneza Marioo ni kuonesha kwamba bana, mimi sina shida na mtu yeyote, nafanya mziki. Pengine hii inaweza ikawajenga baadhi ya wasanii wengine kuweza kuishi na hawa wasanii ambao ni wakubwa kwenye industry bila kutia chokochoko zozote, ili mradi tu kazi ziende.
Kwanza ni msifu Marioo, anajitambua. Marioo anajitambua, hata ukiangalia familia yake, yani sio familia ya baba mama, wale wakina Chino, umeona wanavyokwenda, unawaona hao wanajitambua. Kwa hiyo mtu ukijitambua huwezi kuona sababu ya ubaya wa mwenzako uache kuongea naye. Kwa hiyo Marioo hii style anayokwenda nayo, yuko kwa Diamond, yuko kwa Alikiba, yuko kwa Harmonize, yupo na kina Jux, umeona? Ni ile kuwachukulia wale mabrother zangu kwamba bado sijafika, nataka nijifunze kitu kwa wakubwa zangu. Na Marioo hilo analikubali kwamba wale ni wakubwa zake, hashindani nao, kazi tu ndio zinataka kuleta heshima ishuke.
Sababu kazi zake zinakuja vibaya. Dogo kila akipiga piano limo, kila akipiga piano limo, anawatisha wale wakubwa. Lakini yeye mwenyewe anajua mimi ni mdogo kwa hawa, siwezi kuwaacha. Anaenda huku yupo, anaenda huku yupo, anaenda na anashirikiana nao, umeona? Kwa hiyo yule, kwa wasanii ambao wana utimu wamwangalie sana yule pale, atafika mbali, afu wao watabaki kwenye timu kule, kwa sababu timu, hata mchezaji ana miaka ya kukaa kwenye timu. Kwa hiyo utatolewa kwenye timu, utakuja kujikuta huna pa kushika. Kwa hiyo muangalie sana Marioo anavyokwenda vile, yeye hana timu. Nimeona hana timu, kocha mchezaji kaingia kwa brother yake Diamond, kapiga naye story, katoka hapo kaenda kwa brother yake Alikiba, kaja kwa Jux, mara sijui kuna nani Harmonize. Maisha yanakwenda na anapata nyimbo nzuri. Angalia mikwaju yake anayotoa. Ni nyimbo zinazotaka kutishia amani wale wakubwa wale. Wanajiuliza kaka katoto vipi, mbona kanakuja nikanunie? Uwezi, unaona aibu, umeona? Lakini anatishia amani.
Sahihi kabisa. Basi sawa brother, mimi nafikiri tumeongea mengi, lakini naomba tutoe pole kwenye hili. Nafikiri uliziona hizi taarifa za msiba wa Haitham ambaye alikuwa ni msanii wa Bongo Flava. By the way, industry imepata pigo na pengo kubwa sana kwa hususan wasanii wa kike, kwa sababu nchi yetu ina wasanii wachache sana wa music wa kike, na yeye ilikuwa ni miongoni mwa hao kwenye kujumlisha kwenye wingi wa wasanii wa kike, mmoja amepungua, Haitham. Kwa bahati nzuri tayari tumeshamstiri. Nafikiri kuna salamu za pole pia mabrother Mtanga, labda pia ongeza kushare na Watanzania.
Mimi kwanza nichukue nafasi hii kuipa pole familia nzima ya msanii mwenzetu. Ingawa tulikuwa vitengo tofauti, mimi niko kwenye uchekeshaji, yeye yuko kwenye Bongo Flava, lakini ni ofisi moja. Ni ofisi moja, yani ni kama vile ofisini huyu yuko jikoni anapika chai, huyu anafagia chooni, huyu yuko kwenye kompyuta, lakini ofisi hiyo. Kwa hiyo ni pigo kubwa. Alafu vile vile serikali kama ina uwezo, yani inatakiwa sisi wasanii tuwekwe mifumo. Umeona? Yani unajua msanii sijui niongeleaje, yani tunavyoishi. Siongei vibaya, ila yani ile mifumo, kwa mfano kama Mtanga, inatakiwa tayari niwe na labda na mabima makubwa makubwa mle serikalini, labda kipato changu kikipatikana hivi kinakatwa katwa, kama mfanya kazi akili yake imetulia, kwa sababu yeye kila kitu anafanya bosi wake. Lakini msanii unakuta wengine ni wadogo, bila kusimamiwa hawawezi. Ndio hivi bwana. Lakini kama tutawekewa mifumo mizuri, kuna baadhi ya vitu tunaweza tukaviokoa. Kwa hiyo niipe pole familia nzima ya dada yangu Haitham pamoja na mumewe na katoto kao kale. Mungu amlaze pema. Hii ni safari ya wetu sote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Amin.
Mabrother, shukran sana, nimefurahi kupiga story naye.
Amin, amin, amin. Nimerudi tena kwenye dua. Shukrani.
Bana, asante sana. Bana, huyu ni my brother Mtanga, Mtanga ile kupitia Mtanga Comedy. Alafu niliona uli comment cha mtandao wangu wa Instagram baada ya kumuuliza mmoja kati ya producer pia na waandaaji wa movie ambayo pia upo katika ile tamthilia ile ambayo inaruka kupitia Azam kule, Chuchu Hans. Ah, shukrani, uliniheshimisha.
Na mimi umeniheshimisha. Na mimi umeniheshimisha. Kwa sababu yale ndio maswali ambayo yanatakiwa. Haiwezekani wewe Chuchu Hans kila siku ucheze bosi, mimi nikae getini.
Sahihi.
Mimi sura yangu haina, yani haijakaa kibosi.
Ona.
Ina maana Mungu wakati ananiumba kaniumba kukaa getini tu.
Sahihi kabisa.
Haiwezekani wewe Vincent Kigosi ucheze bosi gari kubwa. Yaani mimi nipo tu pale nimebeba mizigo, alafu comedian tunaona, yani walinzi wa Tanzania tunatengenezwa ile kwa machakaramu wehu wehu fulani hivi. Kwa hiyo mimi nataka siku moja bosi wangu Chuchu aniweke pale.
Kupa kitengo kula jumba suti nini?
Bwana kaa hapa, suti hii, kaa ofisini na kiti cha kuzunguluka. Sio kila wakati uko getini tu, kila wakati uko getini na mifimbo yako, yani kama vile mpaka mwenyewe unajiona, he, inawezekana maisha yangu nikamalizia hivi hivi weleweke. Kwa sababu kuna vitu navijenga mwenyewe kwenye kuishi.
Lazima mifumo itekelezwe.
Mifumo ifumke, yani ikae sawa. Sasa hivi makomedian wacheze mabosi, wakina Chuchu wakae magetini.
Bana, sawa. Asante sana. Nafikiri salamu zitakuwa zimefika kwa waandaaji wa movies na tamthilia bwana. Ma producer, ma directors, ni kwamba ilikuwa ni wazo langu tu, ni swali ambalo nilimuuliza Chuchu Hans siku moja na nilifikiria sana nikahisi kwa nini siku isitokee wasanii ambao wanajihusisha na comedians isitokee nao wakapata scenes ambazo wakaonekana ni mabosi, wakaonekana ni wafanyakazi, wakapewa scene ambazo wapo classic pia, japokuwa hawataacha kutumia ule Ule uchekeshaji wao. Kwa nini siku zote utakuta sini zao mlinzi, labda dereva, getini, nini? Mambo yabadilike ndugu zangu. Mimi ni na hii ni The House of All Exclusive Stories Bongo 24. Shout out to Mr. Director behind the camera. Pole kwa tasnia ya sanaa Tanzania kwa kupata msiba wa Haitham. Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka wakati mwingine. Ciao.